Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti inaanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia agizo la Donald Trump latekelezwa rasmi Tanzania, habari kwa ukurasa wa 4. Fursa waliofeli kidato cha 4, habari kwa ukurasa wa 12. Vita vya kutokomeza giza Afrika ya Korea, habari kwa ukurasa wa 4. Achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Tanzania Leo kurasa za mbele, wenyewe wakituambia AFDB WB wasifu uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, habari ya ukurasa wa 3. Mkutano wa bunge la 18 kuanza leo jijini Dodoma, habari kwa ukurasa wa 2. Samia kuongoza marais 24 kusaini azimio la Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. Kwenye michezo na burudani Tanzania Leo wenyewe wanakuambia hesabu kali, Simba Sports Club yaipigia Tabora United, habari kwa ukurasa wa 22. Lamu vikitulieni mtaona mavitu ya Lombo, habari kwa ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti la kwenda kulikamata tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kurasa za mbele Majira wakituambia misheni 300 kama kichocheo cha utekelezaji sera Daktari Biteko, habari kwa ukurasa wa 3. Wanasiasa vijana wa Kongo wajenge utamaduni wa kujitenga na mafisadi, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Samia Suluhu Hassan alikuna AFDB usambazaji umeme vijijini, habari kwa ukurasa wa 4. Vigogo WBA AFB kufunguka uhakika wa umeme barani Afrika, habari kwa ukurasa wa 4. Usajili wa walimu 21,707 kufanyika Januari 30, habari kwa ukurasa wa 4. Mkutano wa nishati Afrika jijini Dar es Salaam haijapata kutokea, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Taifa Tanzania wanatuambia Max Nzengeli kujiunga Simba Sports Club mwishoni mwa msimu 2024 2025, habari kwa ukurasa wa 22. Amorim amchapa Rashford kweupe, habari kwa ukurasa wa 22. Nabi amchokoza Fadlu, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia sekta binafsi suluhu ya upatikanaji umeme Afrika, habari kwa ukurasa wa 2. ZEEA yaanza kutoa mikopo kidijitali, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani, Fadlu mechi dhidi ya Wonders imetupa changamoto, waitumia Salam Tabora United, habari kwa ukurasa wa 22. Vikundi vya sanaa vya pamba mkutano mkuu wa nishati Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, mwanahabari wenyewe akituambia Asek Mosas kuigwa ya Simba Sports Club, habari yao iko ukurasa wa 22. Rashford kutua Barcelona bado utata, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika ya pania kuipa kisago Kagera Sugar, habari kwa ukurasa wa 22. Gwiji wa Liverpool aomba kuajiriwa nafasi ya ukocha, habari kwa ukurasa wa 22. Faisal Salum Feitoto amefunguka Azamu wanautaka ubingwa, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanahabari katika kurasa za mbele wenye kutuambia Tanzania yapongezwa kufikisha umeme vijijini, habari kwa ukurasa wa 4. Bodi ya utalii Tanzania wadau wafanikisha onyesho la 45 Fitu Hispania, habari kwa ukurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Tabora United kupewa milioni 50 wakiifunga Simba Sports Club, habari yao iko ukurasa wa 22. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika hasira zote kwa Kagera Sugar, habari kwa ukurasa wa 22. Jean Otwa Baleke asaini miwili Amazulu, habari kwa ukurasa wa 22. ZRA yaahidi kuendelea kuisapoti Zanzibar Heroes, habari kwa ukurasa wa 22. Wamachinga katika kurasa za mbele wakituambia Daktari Samia Suluhu Hassan atajwa kinara usambazaji umeme Afrika, habari kwa ukurasa wa 4. Profesa Kitila, tumejipanga kuvutia wawekezaji toka Uingereza, habari kwa ukurasa wa 2. Raia Mzalendo kurasa za mbele wenyewe wakituambia RC Masha waonya wakuu wa shule binafsi, habari kwa ukurasa wa 4. Mneki asasi kuongoza uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa, habari kwa ukurasa wa 4.
Watanzania wote kufikiwa na miundombinu ya umeme 2030, habari kwa ukurasa wa 4. Mkutano wa bunge kuanza leo jijini Dodoma, habari kwa ukurasa wa 21. Raia Mzalendo kurasa za michezo na burudani wanatuambia Rais Kafu kuunguruma Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 14. Amazon wamba mkataba Jani Otwa Baleke Kitasa Azam azigonganisha Pamba Jiji Fountain Gate, habari yake iko ukurasa wa 22. Tabora kupewa milioni 50 wakiifunga Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 15. Tanzania Yetu kurasa za mbele wenyewe akituambia ifikapo mwisho wa mwaka 2025 Tanzania kuzalisha megawatt 4000 za umeme, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania kinara usambazaji nishati ya umeme vijijini, habari kwa ukurasa wa 4. DCEA yapongezwa kwa elimu na udhibiti wa dawa za kulevya, habari kwa ukurasa wa 4. The Citizen ndio gazeti inakwenda kulikamata hapo wenyewe kurasa za mbele wakituambia driving collective action for sustainable future, the news is on page 3 and 2. USD finding at put agriculture at risk, the news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe kurasa za mbele wakituambia Ikanga spidi ya ibua pesha Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake kwa ukurasa wa 4. Awa Teba kuna siri Mpanzu naye atajwa Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 21. Fadlu katikati ya mtego wa Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo la Mwana Spoti na kwenda kulikamata Nipashe, huku kurasa za mbele wenyewe wakiwa wametuambia Tanzania wakuna vigogo WB AFDB, habari kwa ukurasa wa pili. Tibaijuka uamuzi wa Trump WHO hatari kwa Afrika, AU ikutane haraka, habari kwa ukurasa wa 19. Hali zaidi kuwa tete DRC Congo, Ruto aingilia, habari kwa ukurasa wa 4. The Guardian kurasa za mbele wenyewe wakiwa wametuambia Africa Minister Stress PPP in Energy Financing, habari ziko ukurasa wa 4. The World Bank Partnership key to unlock energy potential, the news is on page 4. Nipashe katika michezo na burudani wanatuambia Fadlu hesabu kali za kuiliza Tabora United, habari kwa ukurasa wa 22. Lamovic avulia kofia Mwenda, habari kwa ukurasa wa 22. Amorim amchoka mzima Brentford, habari kwa ukurasa wa 22. The Guardian katika michezo na burudani, David Pez Simba Sports Club dominance after 6-0 Federation Cup victory, the news is on page 22. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako safi kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukran sana.